Je, ushawahi kusikia nini kuhusu Vatican? Ni ajabu lakini ni kweli. Je, unajua kama Vatican City ndio nchi ndogo zaidi duniani ikiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 0.49 na iko katikati ya jiji la Roma nchini Italia? Vatican ni makao makuu ya kanisa Katoliki na hapa ndipo anapoishi Papa ambaye ni kiongozi wa kiroho kwa mamilioni ya Wakatoliki duniani. Ilipata uhuru rasmi mwaka 1929 kupitia mkataba wa Laterani kati ya serikali ya Italia na kanisa Katoliki. Kabla ya hapo eneo hilo lilikuwa chini ya utawala wa jimbo la Papa. Vatican haina viwanda wala kilimo. Uchumi wake unategemea misaada ya Katoliki duniani kote, mapato ya utalii, makumbusho, mauzo na stempu na sarafu pamoja na uwekezaji wa taasisi. Vatican City ina wakazi wasiopungua 800 hadi 1000 tu. Kati yao wengi ni viongozi wa kanisa Katoliki kama vile makardinali, maaskofu na watawa. Wengi ni walinzi wa Uswisi, wafanyakazi wa makumbusho na watumishi wa serikali. Si wakazi wote wana uraia wa kudumu. Uraia wa Vatican hutolewa kwa msingi wa kazi tu. Mfano, askofu mwanajeshi akiwa kazini, uraia huu huisha kazi inapomalizika. Kwa kifupi, Vatican ndo nchi yenye idadi ndogo zaidi ya wakazi duniani. Watu wa Vatican hawaoi wala kuolewa kwa sababu wengi wao ni watawa au maaskofu walioweka nadhiri za useja. Ulinzi wa nchi hutolewa na jeshi la Uswisi ambalo limekuwepo tangu karne ya 16. Hadi sasa Vatican imeshatoa mapapa zaidi ya 260 tangu mwanzo wa kanisa Katoliki, ikiwa na ushawishi mkubwa duniani katika masuala ya imani na maadili. Je, ni stori gani ushawahi kuisikia lakini hauna uhakika kama ni kweli na unatamani kuijua kiundani? Drop comment yako na tutalifanyia kazi hapa hapa. It's your boy Kata Stamina. Ciao.